Mheshimiwa Makamu wa Rais, usanifu kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Mto wa Mbu Loliondo umegawanyika katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza ni Wasso hadi Sale ambayo hii leo utaifungua na kilomita 49, na sehemu ya pili ni Sale hadi Ngaresero yenyewe ina kilomita 57.4. Sehemu ya tatu ni Ngaresero hadi Engaruka yenyewe ina kilomita 39.2, na sehemu ya nne ni Engaruka hadi Mto wa Mbu ambao wenyewe ina kilomita 60.9. Mgawanyo huu ulifanywa katika usanifu uliofanywa na kampuni iliyotajwa hiyo ya Kyongdong. Mheshimiwa Makamu wa Rais, utekelezaji wa ujenzi ulianza kwa sehemu ya kwanza ambayo leo utaifungua inayoitwa Wasso hadi Sale yenye kilomita 49. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sehemu hii imekamilika kwa 100% na ndiyo maana leo hii tunaomba uweze kutufungulia. Kuhusu utekelezaji wa ujenzi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkandarasi aliyejenga sehemu ya kwanza hii ya Wasso hadi Sale ni kampuni ya China Wui Company Limited kutoka China kwa gharama ya shilingi bilioni 87 milioni 126 laki 445 na 712 na senti 35. Hii inajumuisha kodi ya ongezeko la thamani yani VAT. Na ujenzi ulikamilika tarehe 27 Aprili mwaka 2022. Ujenzi ulianza Mei mwaka 2017. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mradi huu ulisimamiwa na TANROADS kupitia kitengo cha usimamizi wa miradi ya kihandisi kinachoitwa TANROADS Engineering Consulting Unit au kwa kifupi TECU. Mheshimiwa Makamu wa Rais, utekelezaji wa mkataba wa sehemu ya barabara hii ya Wasso Sale yenye kilomita 49 umegharimiwa na serikali ya Tanzania kwa 100%. Aidha, mradi huu Mheshimiwa Rais ulitoa ajira 426 kwa wazawa, yani wazawa 426 walishiriki kwenye ujenzi wa mradi huu na wageni 21 tu ndio nao walishiriki hapa. Kwa hiyo sehemu kubwa ya wafanyakazi katika ujenzi wa barabara hii walikuwa Watanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima, naomba kuwasilisha.
Kwamba tuunganishe mikoa kwa mikoa kwa kiwango cha lami. Hatua inayofuata sasa ni kuunganisha wilaya zote na makao makuu ya mikoa. Kazi ya kuunganisha mikoa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ilikuwa imepangia mkoa wa Kigoma, ambao nina hakika kwa ilani hii na kwa kasi hii itakuwa inafika 2025 mikoa yote itakuwa imeunganishwa kwa kiwango cha lami Tanzania nzima. Na tayari tumeshaanza kuainisha wilaya zote ambazo hazijaunganishwa na makao makuu ya mikoa. Mojawapo ni hii wilaya ya Ngorongoro. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba niwape wananchi hawa taarifa baada ya Mheshimiwa mbunge kwamba mmeshajenga barabara Wasso kwenda Sale, lakini Wasso kwenda makao makuu ni vumbi. Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo ni kilomita 10. Tunapoongea sasa hivi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, barabara hiyo kilomita 10 iko kwenye hatua za manunuzi, ijengwe kwa kiwango cha lami ili mtu akitoka kwenye makao makuu ya wilaya anakuja Wasso anaendelea na barabara yake. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia wananchi watambue kazi kubwa ambayo anapambana nayo Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika hii barabara ni kweli kuna kipengele ama kuna kipande cha kilomita 39.2 ambacho ni cha Ngaresero kwenda Engaruka. Ni eneo ambalo lina maporomoko makubwa, lina maji mengi. Unaweza ukatumia kilomita, katika kilomita hizo 39 unaweza ukatumia hata zaidi ya saa 1.5 kwa sababu ya changamoto zake. Mheshimiwa, sisi tunaamini baada ya kukamilisha hiki kipaumbele cha wizara ili hawa watu wasihangaike ni kutafuta fedha ili tuweze kujenga hizo kilomita 39.2 na kilomita zenye changamoto, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hasa hasa ni kilomita 24 ambapo ndo kwenye changamoto kubwa sana. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika hii barabara kuanzia Mto wa Mbu, Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha tayari, nayo tumetangaza tunaanza kilomita 20 pia kutoka Mto wa Mbu kuja huku. Na kwa taarifa tu ya wananchi wa mkoa wa Arusha, kuanzia Karatu Haydom, Karatu Mbulu Haydom, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mpaka Sibiti hadi Lalago, nataka niwahakikishie kabla ya Juni Barabara hiyo itaanza kujengwa yote kwa kiwango cha lami, na hiyo kazi Mheshimiwa Rais ameamua kuifungua Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, barabara ni nyingi, lakini tu ni kushukuru sana kwa kuja hapa na mimi.
Sasa kuhusu huu mradi wa hii barabara, ndugu zangu, mimi unaona walichofanya, wameamua wamenipitisha kule angani kule. Hiyo maana yake kwangu ni adha kubwa ambayo mnapata, kwa sababu ni wangapi wanaweza kupita huko angani? Nimeongea na madereva wangu hapo, anasema mzee, usiongee sana, upunguze kuongea ili tuweze kurudi mapema Arusha. Maana yake yote hiyo ni adha kubwa ya usafiri mlionayo. Sasa Mheshimiwa Rais amenituma hapa, sio nije tu muone sura yangu. Sura yangu nyinyi ni wazuri kuliko mimi. Amenituma kuja kufanya kazi. Amenituma nije nikague shughuli zenu za maendeleo. Amenituma nije niwapongeze kwa uzalendo wenu wa kuhifadhi, wa kufuga mifugo yetu ambayo inatupa chakula, inatupa pia pesa kwa biashara, kwa ukarimu watalii. Hebu jipongezeni tena. Sasa najua ujenzi wa barabara ni gharama kubwa, gharama kubwa. Tunamshukuru Mungu tumekamilisha kipande hiki, na niwaahidi hiki kipande kilichobaki kwenda Mto wa Mbu tutakifanyia kazi, tutakimaliza. Lakini kwa kuanzia, Mhandisi Kasekenya huko hapa, hebu anza na zile kilomita 39 pale Ngaresero kwenda Engaruka. Bajeti yako inasomwa lini?
Jumatatu tarehe 22.
Jumatatu.
Jumatatu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, bajeti ya ujenzi na uchukuzi inasomwa Jumatatu tarehe 22 mwezi.
Haya, sasa ikiwa kidogo sana, zile kilomita 24 za tabu sana pale nizione kwenye bajeti ya Wizara ya Ujenzi Jumatatu. Tunataka wananchi hawa wafanye biashara yao vizuri. Tunataka watalii waje waone uzuri wa nchi yetu hii. Sawa? Hilo tumemaliza. Na sehemu nyingine ya barabara tutaendelea nayo. Na Mheshimiwa mbunge mahiri, fuatilia.